Kibe ni mjinga mwana aje.
Kibe is playing a very huge role to young men kuwafanya wakuwe wajinga. Naonanga so many people wana comment hapa wanasema, mi siwezi fanyia sijui dem yangu nini juu washapata hiyo mentality ya upuzi.
Kibe ni kienyeji pia.
Kwanza yeye atafute bibi, aoe, asettle, akishafika kama 20 years in marriage, that's when he can be able to advise us.
Ile siku Kibe ataland Kenya, I swear ndakuwa arrested. Sivyo?
We.
Hakuna siku tushaisimama tukasema reason mbona Kibe alitoka Kenya. Na tunajua ni juu sisi ni watu wa media, vitu zingine tunaficha.
Inakuwaje watu wangu wa nguvu, mimi naitwa presenter Ali, your entertainment PA, and by the way the A is always for amazing. Tumerudi tena of course baada ya wiki moja ya kufungiwa channel, na miongoni mwa watu ambao nimeona ni muhimu sana ni watafute one and only Mungai Eve. Mambo?
Niko poa mwana.
Eh, mazee siku nyingi hatujaonana. Kwa hii channel yetu.
Oh, kwa channel hatujaonana.
Eh, kwa channel hatujaonana.
Hey, it's been a week. We, wiki ni mrefu.
It's been a while. Wiki ni mrefu.
Umekuwa ukifanya nini?
Nimekuwa tu nikifikiria the content ambayo nitaweka. Nimekuwa pia nikijikubali. Unajua si rahisi, nimekuwa nikijikubali and nimekuwa pia nikifikiria, nikistrategize, nikirudi what will I do ambayo itakuwa ni different na kenye nimekuwa nikifanya.
In any way, umepata kauoga, pengine saizi unaogopa, you're very cautious with the kind of content utakuwa ukiweka.
Sasa Eve ameamua tu yeye ndo atani interview leo. So lakini yeye ndo amekuja hapa kufanyiwa interview. Yeah, of course nimekuwa nikifikiria like naweza weka kitu hapa na ini strike hiyo, because sasa nikistrike hiyo ingine nitapewa like 90 days bila kuupload. So niko kind of cautious kidogo. Lakini nataka tupige story kukuhusu because vitu mob vimehappen na watu hawajakuona kwa channel yangu for a while. When was the last time ulikuwa kwa channel yangu?
Mob gani? The last time before you went to Tanzania.
Yeah, and that is over a month ago.
Ah. Yeah.
So umekuwaje generally?
Nimekuwa poa. Yeah, I can't complain. Kuna kitu imehappen major kweli? I don't think so.
Yeah, because after niende TZ, one of the things zenye zili happen ni the first thing ili happen ni you got the Odibets deal.
Ah, oh, you are not here?
No, I was not here.
Oh yeah, I mean, but it's been long.
Yeah, I was not there.
It's been like more than 2 months basi.
It's been long. Yeah. And then after hapo you guys got the car. And of course watu wamekuwa wakisema kubuy gari saa hii ni ya pesa nyingi na gari ni liability. How do you take it?
Well, unajua you're not supposed to take people's opinions into your head, because the moment umeamua unataka kubuy kitu fulani, it's because unajua mbona unaihitaji. Because for us right now we feel like the car inatusaidia sana, hata wewe I'm sure you know that, because watu wa sisi content creators, we move around, and also we had a plan of the segment yenye tumeanza ya Pioneers. It's a segment where unaenda mbali, unapata msee alikuwa the pioneers au wasee walikuwa kwa industry kitambo, anakuambia ko Nakuru. Imagine each and every month ukiamuanga utakuwa unafunga safari kama ya places kama tano na ni mbali, utakuwa inakucost kama how much?
Yeah.
I feel it's much cheaper when you have the car. And also I wouldn't say it came the wrong time, because we really needed it. Unajua ilikuwa imefika ile time ya yani una feel tu mtu amekwambia naishi Thika, wow, una imagine from hapa kwenda Thika, Uber itakuwa itakuwa to and fro itakuwa almost 5000.
Yeah, Uber ni expensive. Yeah. Yeah.
That's very expensive comparing to fueling a car.
Yeah.
So me I don't think, but also me I feel like yani Wakenya ni watu wenyewe hawezi kosa anything. Yani ukifanya kitu lazima kutakuwa na watu wata support na kutakuwa na watu wata feel you didn't do the right thing.
Yeah. Yeah.
Na so long as someone is not in your pocket, they are not in your life, hawawezi understand mbona uliamua you go with this decision.
Yeah.
That's why at this point of life mimi I'm the kind of person who I don't care what people say out there, 'cause mi ndo najijua, sisi ndo tunajua nini tunahitaji na mbona tufanye hivyo, 'cause pia wewe huwezi fanya kitu yenye una feel itaku affect, 'cause pia huwezi taka life yako iende vibaya.
Yeah. Wow.
So me I think it came at the right time.
Yeah. Looking at your brand, I personally feel like Mungai Eve as a brand has really evolved. From the girl we used to see akiinterview watu na kamic to the lady we are seeing right now.
Yeah, right now I'm even grew bigger. Unaona nimekuwa mkubwa.
Eh, unakula nini?
Hakuna by the way. I just hope in this interview sikai kulala, nasikia kulala.
No, no, you're okay. You're okay. Yeah.
Wa, okay, I sikuli anything, you know me and food we don't.
Uh-huh. Uh-huh. I'm vibe.
Hatuwezani.
Yeah, ni Mungu tu, tuseme ni venye siku hizi mwili hainikimbishi.
Ah, umepona pona, magonjwa yameishaisha.
Nimepona, si hata kupona pona, it's been long since nikuwe mgonjwa.
Yeah. So I was saying brand yako ime evolve and there are some things you used to do kitambo ambazo like right now you're not doing. For example, going to the ghetto kufanya hizo interviews, and some people really miss that. And right now pia mka introduce hiyo segment ya watu wa kitambo, the pioneers. Are we in the future maybe going to see Mungai Eve akiendelea kufanya hizo interviews za kitambo?
Okay, one thing I would say is the reason you no longer see Mungai Eve doing the freestyle she used to do in the streets is because if I give you our channel right now, you can realize the amount of damage they've caused us. Because hizo interview ulikuwa unapata by then, umepata na msanii, amepiga freestyle, hata hujui, bora unaona if hii beat haijakupea copyright at that particular time, unadhani it's easy, itakuwa hivyo milele. But right now, tumekuwa tukipata, ni venye tu copyright, it's different to a strike, haiwezi kuharibia channel, but tumekuanga tukipata copyright each and every time, sijui msanii alikuja ka freestyle akiwa na beat fulani, then right now ameamua release that song, atakupea strike, ama hata si atakupea, itakuwa tu automatic according to YouTube.
Strike, yeah.
So definitely we're gonna go back to the nini, to the ghettos, but with a new strategy, not hiyo ya wasanii. And another thing that I usually say is, actually yesterday I was in NTV na niliuliza the same question. We used to do those interviews, they used to get views, but we used to get no money, ama pesa kidogo. Huwezi compare those days and now. It's because ungepata maybe umeweka ngoma iko na copyright, maybe utapata half, msanii apate half, ama hata ukose kupata juu pesa iende kwa msanii. So as much as you're doing what you love, it's business. Lazima ufanye kitu pia wewe inakusaidia. And also they are costly. That's why I feel like we're gonna pray we have a good strategy, ndio we come back with a good idea of what we can do back in the street. But siwezi promise zitakuwa hizo freestyles na nini. Yeah, itakuwa ngumu sana.
Yeah. The Pioneers, I personally, I'm a fan of the Pioneers. I think, yeah, mi ni fan.
You are a pioneer. Wewe nitakutafuta, wewe ni pioneer wa interviews.
Mi ni pioneer wa interviews, yeah. Ah, nice. Anyway, nitakuwa nakosea bila kuuliza hii swali. Ilikuwaje mpaka mkaamua kuja kufanya this whole pioneer thing?
Okay. We've been thinking of, right now, everyone, when we started, I know you can attest to that. When we started, we were almost, I think sisi pekee ndo tulikuwa tunafanya interviews by then. We had people like BTG, Plug TV, wao walikuwa wame major on updates. But when you see right now, each and every person, leo presenter Ali akifanya harusi, akinunua gari, almost 20 people will be at your doorstep.
100.
100, over 200 watakuwa wakitaka the same same content.
Content, yeah.
So Mungai Eve being a brand yenye imekuwa hapo for tukianza tumefika hapa, we felt like it's good to have something else, not like ati tutaacha kufanya hizi content za daily, tutafanya pia, but it's good to have something that you can be identified with. You see, like how people used to identify me with ghetto, right now they're not identifying me with that because I no longer do that. So when I host those people wa kitambo, watu watakuwa wanasema, "Eh, Eve anatuleteanga wale actors tulikuwa tunapenda kitambo, anatuletea wasanii wa kitambo." Na pia it's good, you see, like the story I covered the other day, it's for Maria. Yeah, Maria. It's about an artist mwenye amekuwa kwa industry, she's willing to share zile mistake yeye alifanya. I feel like it's good because sisi kama watu wa young and also the young generation that wana feel it's wanataka sana kukua kwa industry, wanataka sana kukua famous, wasikie zile vitu zenye hakuna mtu anaweza waambia. Like right now hakuna mtu anaweza kuwa willing kukuja niambie, "Eve, usipo save in 5 years pia wewe utakuwa hapa ukilia, ukisema you have nothing."
Kama hawa,
There's nobody who will tell you that. But when you cover those stories, hata kama hataongea directly, you can be able to see hao watu wamekuwa kwa industry, time yao ikaisha, and right now the life haifanyi vizuri. And also another one reason tuliamua kufanya hiyo ni kukuwa na something you can be identified with. And also I feel like such content, like now if Eric Omondi is ana boycott ama akona demonstration town, hiyo ni story yenye nikieka leo ndio itakuwa relevant. In maybe kesho Next week maybe a few people watakuwa interested in that story. After a while, yani hizo story huwa zina lose rather.
Inaisha. Ikikwama 50K.
Haisongi tena. Exactly. But such content utapata ni content itaendelea kugrow, itaendelea kugrow. And also another thing, it's kind of content I felt like right now I have huge audience. You're almost at 500K subscribers. You have to do something extra to attract new audience. Like now we are targeting yani wale watu, unajua kuna wale watu wa kitambo maybe hawange relate na watu kama Gathimiti, sijui kelele hizi za mtandao, but when they see someone like ati umetuletea Pilipili, umetuletea nani, they are excited to see, wow, yani huyu msee alienda wapi? Yani channel yangu isikue iko majorly on young people, ikuwe imecover everyone. Akiingia pale haizi kosa kitu ya kuwatch. Another thing, I think the last thing, it's we also felt like it's something that can attract brands, because if you approach a brand, uiambie you have this segment ndio utakuwa unafanya ya watu wa kitambo and you want them to sponsor in one way or another, I don't think wanaweza kataa. You know the reason sisi kama young people and especially online creators bado hatujaingia hiyo level ya kupata brand sana, probably it's because bado hatujaonyesha what exactly tunawapea. You know, some people can be reluctant kuleta uuze kitu yao when each and every day vitu naletanga ni vipindi. I know you understand vipindi. When you kila time ni stories za kupanga, stories zenye mtu hawezi taka kurelate nazo, ata feel you cannot sell their item. But with this kind of content, it's something that unaweza convince a client akuje I invest in you na mpige kazi. Yeah.
Wow. Amazing. And how accessible are these guys? Because how is it easy to get them?
Well, I can say, especially me being young, I wouldn't want to stand here nianze kuwadanganya. There are some I actually don't even know. Ama wengine najua ngoma zao, but sikuwa nawajua. I don't know their stories. I have a manager who we work with. He's called Jeff. Jeff amekuwa akinisaidia sana juu yeye amekuwa kwa industry for the longest time. So amekuwa akinisaidia na niambia leo tunaweza fanyia nani. Asha, yani naweza kuwa nawajua but mi sijui how to get them. So yeye ako na way of finding them. And also, like right now Mungu ametubariki. When your brand is high, utapata mtu tu haezi kataa. Hata wewe unajua hiyo form, ukikuwa ndo unaanza, kuna vitu tu ukiendea mtu mwambie itakuwa hard, but when they see you've grown, there's something una put out there, mtu haezi kataa. But I can say Jeff amekuwa akiplay a big role to this one, juu mimi hata naweza kuwa najua mtu but maybe sijui hata scandal zake za back then, but yeye atakuwa anakumbuka, ananiambia. And also a few research here and there, venye wanasemanga internet haisahau, so it means kama mtu ashaifanya kitu 10 years ago bado utaipata.
Utaipata tu.
Yeah.
Yeah. Now of late mmekuwa mkienda Mombasa sana. I think in the past like 2 months mmeenda Mombasa karibu mara tano.
Ah, really?
Eh, what have you guys been up to in Mombasa?
Okay.
Kuna kitu, kuna project mnapanga na ama there's something you guys are doing, mnajenga?
Well, kujenga, I would be lying because me personally, I wouldn't want to settle in Mombasa. Yeah, I wouldn't want to settle in Mombasa where the weather there. Alafu, mi napenda tu Nairobi. Nairobi iko tu na haraka yake. Then we have few things that we've been working on. We have a studio in partnership with Mama Shanaria. It's called Tuchipuke Studios, and it's actually almost, it's about to get launched. I'm sure watu wataiona. I felt like probably watu wa Mombasa will feel left out. Maybe kuna wasanii, they don't have equipment. So tukaamua, since them they had equipment and a few things, tukaamua we can come together and do something. And actually by the guys, watu wa Mombasa, on this Saturday there's an event, itakuwa pale.
Siniambie mnaenda tena.
No, we won't be going, but sifai kusema, wewe utakata hapo.
Oh. Oh.
You have an event there, itakuwa ni ya free, wasanii wanafaa wafike pale, they perform, they make use of the studio that is there for free of charge, wapate kujua the kind of facilities zenye wanaweza wakapata pale. So and then we working with Bonfire, so pia unajua pia ni biz. Unapata sometimes we can go juu ya kushowcase some things zenye wako nazo, maybe they have some wako na holidays, wako na packages exactly, wanataka watu wa get to know about them.
Packages,
Yeah, and also Trevor napenda Mombasa, so I just have to.
You just have to.
But I've grown to love it pia mimi. In the beginning nilikuwa sipendi Mombasa, but right now pia mimi nimeipenda.
Okay. I remember the last time we had a conversation over here kwenye channel yangu.
One of the issues ambazo zilikuwa pale ni issue ya, oh, hataki kupropose, si ndio?
Ah, yeah.
Unakumbuka hiyo time?
Yeah, I remember.
But then 15th February after Valentine's alipost Trevor akaandika
Ah, yani uko hadi na dates.
"A ring on it soon."
Ah, he said that.
Wait, unataka kuniambia hukuona?
I saw it.
Trevor njoo, Trevor njoo. Ah. Aya, umekataa. Ah, ah, kuja tu dakika moja. Juzi hiyo post ya 15th February hakuiona.
Hata kukumbuka.
Uliandika nini 15th February?
Sasa sienda mwenye kuandika.
A ring on it soon.
Yeah, I know the post.
Hakuona. Hakuona.
I know the post and I knew italeta a lot of conversation.
Eh. Eh.
The following day, juu he posted I think usiku sana. The following day niliona tuko sijui wapi, but for those who don't know Trevor, Trevor anapenda mchezo sana.
Eh. Mhm.
Kuna watu wanaweza unajua wanamuonanga like that serious person, sijui nini.
Ah, yeah.
Maybe alifanya deliberately juu ilikuwa ni conversation watu walikuwa wanaiongelea, sijui oh hataki kupropose ama nini, but to be honest, me I don't know his plans. Wewe hata ndo unafaa utuambie, wewe na mnashindanga na yeye. Me I don't know his plans. I don't.
Do you feel like there's something coming? Ukiangalia venye amekuwa kibehave of late, unaona kuna kitu kinakuja?
Well, tuko na vitu mob zina come, but that particular one inaweza kuwa hard for me to guess juu, but the only person anaweza fanya hiyo kitu ifanyike ikiwa siri maybe wewe.
Mhm.
Haiwezi kuwa siri, haiwezi fanya siri peke yake, hawezi.
Eh, hawezi. Yeah. Eh, eh.
But I think maybe he was just trying to tease juu watu walikuwa wameiongelea sana, wana feel like he's not ready to propose.
Eh.
Watu walikuwa wanani text, achana na yeye, this guy is not serious.
Eh. Eh.
You know, people tend to take everything on internet very serious.
Mhm.
Hadi sahii ni kujokia about something, maybe hata kwa hii interview kuna kitu nimekwambia ka jokes, kuna mtu yani hata itake serious, hata iongelelea yani.
Yeah. Yeah. Mhm.
But anyway, I understand, but I don't know his plans, to be honest.
You don't know his plans.
I don't.
But what do you wish were his plans?
I wish.
Ah, mwambie unatamani nini kwa plan.
Currently,
Eh. Are you in the same mental space where you felt like there was a need for him to propose?
imagine not really. It was not like a serious ati discussion.
Eh.
Ati, you know mimi, I think
By the way, tulikaa chini kuongelea kupiga tu story ya kawaida.
I think mtu kama wewe, we ndo amongst watu wenye wanawezanga kunielewa sana.
Eh. Mm.
Tunaweza kuwa tunaongea na wewe na something from just nowhere ikuje na end up kukua a very great topic hata to discuss for hours, and it's not something ati maybe unajua kuna watu wanaweza fikiria it's something nimekuwa nikifikiria ati naona mbona huyu mtu afanya.
Yeah. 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 Mhm.
No, it's not, I don't think so, 'cause pia mimi I feel like, okay, most of the time naonanga when somebody proposes, a wedding is supposed to follow.
Yeah. Yeah.
I feel like for now bado hatuwezi maybe probably afford the kind of wedding tunaweza taka kufanya, the kind of things tunaweza taka kukuwa tume achieve.
Yeah.
You know, before you do something kuna kuanga na goals towards everything.
Yeah.
Maybe inaweza taka ring zetu zikuje na jet, sahi we cannot afford to hire one.
Yes, yeah.
I feel like it was just a conversation. Ni ile tu by the way, watu wakaitake it so serious, but it's well.
Mhm. Mhm. Yeah. And another one of the things ambazo pia zilichukuliwa serious, and I feel like personally mi sikuchukulia serious kwa sababu maybe nakujua, lakini sasa pengine unaweza ukaweka clear, is when you said vitu ndogo ndogo na umeshindwa kunibuyia meza ya yeah
Wow, by the way, watu hata walisemanga ati hiyo meza nilisema 60,000. I said to 60,000.
260,000, 260K.
Yeah, and it guy, me I wish watu wanaweza ni understand.
Yeah.
But I feel like, you can never be explaining yourself to everyone.
Mhm.
Kuna watu tu hawawezi tu kuelewa juu hawataki. It was just a joke and it's something that Trevor has always been like, wow, you want to buy that table to 60,000 yote. Well, that was very Me too, I feel like, pia mimi, pia Makikuyu.
Mm. Si ati haiko. Eh, eh.
That's a lot of money channeling to such a thing if yani for this moment.
Mhm. Mhm.
Unajua kuna time unaweza fika in life ukitoa doka hiyo ukibuy kitu fulani, huwezi feel ka ni mob, but for now una feel ni do mob.
Yeah.
It was not like something serious. Mimi, we were just having our conversation, and normally Trevor ongeangi sana, especially when juu mimi naongea sana.
Mm. Yeah.
So yeye Hatuwezi kuwa sisi wote tunaongea sana. You have to balance. Yeah, aongeangi sana. That's why you find that tukiwa on camera, some people will say sijui mimi naongea sana, simwachi aongee, such things. And it's because sahii unaweza ita Trevor hapa and people can attest to that. Naweza uliza swali, nikinyamaza pia yeye ata take long kujibu. So hatuwezi kuwa on camera both of us silent. Lazima kukuwe na mmoja mwenye ana run with the questions. And I feel like it's because mimi I've been on camera, I have built the confidence. So mi sina uoga, naweza I know how to kujibu hizo vitu haraka haraka, how venye zimekuja. But I think hiyo story iliisha, but I also felt bad kufeel watu hawakuelewi. There were so many people, so many. By the way, there's an old man alimtext ati you should run from that girl, sijui nini. By the way, huyo mwanaume anakuanga na DP ya blue. I know you.
Let me ask you one thing.
And funny thing, that guy texted him telling him sijui aniache, run from this girl, sijui nini. Then on my DM he's telling me sijui how beautiful I am, sijui nini. Wah,
And let me ask you something. The reaction was really huge then, and you guys never wanted to talk about it. You know, never wanted to react because you guys were reacting to something else. Then ikakuja ikaform another reaction. But now one of the things ambazo zili mimi personally zilinishangaza is when I saw Andrew Kibe reacting to it. I don't know kama uliona hiyo reaction ya Kibe.
I saw it and he should thank me because I feel like that was a breakthrough to his channel. That's amongst the most watched videos in his channel. And I feel like Kibe, actually, I'm too young to stand here, start talking about Kibe. He's more of my dad or maybe my grandfather. He's too old for me to kusimama hapa nimwongelele. One thing, he should thank me because that was a breakthrough video. Because ukiangalia hiyo video ndo from hapo ndo alianza kupata views. It's so evident. Hajaipata views before. Sa hiyo video yetu ndo ilifanya apate views. Anafaa kunipea shukrani. Another thing, I feel like Kibe is too old to be in battle with young people. Me, I'm just 21. Ye mwenyewe anasemanga in 21 hakuwa anafanya anything with his life. Right now, me, I'm trying to do something with my life. Instead, ye kama babangu anikosoe, yeye ako hapo prr, prr. Yani me I don't like him, to be honest. Mi simpendi. Ah, achana tu na yeye. But I feel yani Kibe ni mzee.
Umekuwa emotional mwana.
Yeah, juu me I don't like him. I don't like how he feels like he's the one who knows everything. Yeah, he has some attitude towards women, sijui wanawake, sijui nini nini. And also I've seen him trying to attack content creators like BTG, sijui wanatumia content ya watu. Yet yeye, when I do an interview about Stevo, ataiongelelea. Aliona wapi? Hakutoka majuu akaenda kwa street akajua Stevo is in a situation. I feel like it's high time he stop feeling like he's perfect. And by the way, I feel like nimempea content leo, atapata content ya kuongelelea. Yeah, he should do it. Me, I don't fear him. You know, so many people feel like, oh, Kibe amekuongelelea. Me, I don't fear anyone. Oh, Edgar amekuweka wapi? Me, I don't fear these people. I'm doing something that they never did with their age. That's why they feel threatened. Mi siwaogopi, by the way. That's why mtu kama Kibe, yani mimi I feel like aliji waste. Right now it's not even the right time for him to come back to YouTube. But I thank God amepata ka chance, amepata chance, ameanza kupata two views. At least he
Mbona nilianza hii story?
Hey, acha nimwambie, you know, there's nobody who can stand here and tell Kibe anything because they fear him. I don't fear him. 'Cause ali waste miaka yake. What was he doing when he was 21? He said in a video he was doing nothing. Alisema he was lambistic, sijui he was useless. Thank God I'm not useless. I'm doing something with my life. He's divorced. Another thing. Mbona ana feel anafaa kukaa hapo aongelele relationship za watu when yeye ako divorced? Like, who is he? Mbona aongelele watu hivyo? Ye mwenyewe ana bibi, watoto wake si ajui hata wako wapi, but anakaa hivi anawaongelelea. Na mimi sasa ati juu niko in a relationship na yeye amekaa hivyo akafeel nafanya venye yeye haezi taka kufanya akiwa kwa relationship, ana feel anaweza ni advice. You can never advise someone if wewe you're not doing anything better. You know, me believe mtu mwenye anaweza ni advice, it's someone who is doing better with their lives.
Not someone like Kibe who is doing nothing with their lives. And it's high time watu waache kuogopa mtu kama Kibe, by the way. Sijui unaogopa Edgar, sijui why are you fearing them? Why? By then nimempea content. Leo akuja chukue hii, akate, aanze kucheka venye anachekanga, apate at least leo akineka Mungai Eve kwa title yake 100K views. Yeah, I'm blessing him.
Advise him mara ya mwisho. Just advice.
Well, at Kibe's age, there's no advice you can give someone like that. He's like, Kibe si amepita, probably he's in his 50s or 40s. So unaweza advice mtu kama huu mwambie nini? You know, people who need advice, it's someone who is 21, someone who is 18, juu bado hajui afanye nini na life yake. But mtu kama Kibe already saizi acha tu aretire vizuri. Kama ni do atafute vizuri, but he should not feel yeye ati vitu zenye anasema lazima zifanywe hivyo. I feel like he's trying actually. Hata kuna mtu alicomment akasema kama hujaongelelewa na Kibe and you are in a relationship, just know you're treating your girl very badly. 'Cause yeye he's a believer of girls hawafai kutreatiwa vizuri. Yeye ana feel sijui wasichana wanafaa wakueaje. Yeye ana feel chenye anasema maboi lazima mfuate, like tunakufuata kama nani? Yeye already he's a lost sheep. Mbona tumfuate? Me, I wouldn't advise him. Siwezi muadvise. Mi naona tu aretire tu vizuri, aache kutafuta vita na watu, people who are doing well in their lives than him. Aretire tu vizuri. Yeah.
We, hapa kumewaka sasa hapa sana hapa kwa Andrew Kibe ni kama ulikuwa umengojea mwana we.
No, there's no one who ashaniuliza hiyo swali. And I felt like, when you with someone who you're comfortable with, like you, when you ask me something, me, I'm comfortable in your channel, the same as you. Ukikuja kwa channel yangu, you're very comfortable. So I feel like hata hakuna mtu ashaniuliza hiyo swali, juu maybe anadhaningi siwezi jibu ati sijui naogopa, but wewe umeileta.
Yeah, ama unaogopa, yeah.
That's why I had to address it 'cause na pia I felt like ni vizuri nimpe. Unajua video yangu ilifanya anze kupata views. Wacha nimpe ingine at least aendelee kupata views.
Mi nataka nimtafute Kibe by the way.
Mtafute.
Nipige naye story. Tutafanya Zoom meeting. We Kibe, hebu ni check bana. Kwa sababu hapa Nairobi inaonekana kwamba unaleta tafash kidogo.
No, he's just lost. Me, one thing that inaniboingi na Kibe ni ye mwenyewe ako divorced na ako hapo anajiona anafaa kuadvise men about relationships. Like, it doesn't work that way. I work hivyo. Wezi ni advice uniambia nisikunywe hii soda na hujaionja, you don't know about it. Yani, he's a product of a failed marriage and he's advising people about marriages and relationship. It doesn't work that way. I think he should go back to preaching. Anaweza kuwa
Mungai Eve, you're really doing well. Umeongea hapo sana, lakini tuambie tu, talk to your fans as always, watu ambao nimeamua nimalizie hii interview because nimeona hapa kwa Kibe tutakaa sana.
Hadi umeamua kumaliza interview.
Just talk to your fans. Of course umekuwa kikushow love since zero. We are almost to 500,000. A half a million.
I can't believe it, first of all. Yani, it's been an year and some months, and you are almost getting to half a million. I really thank them. Yani, nawapenda sana sana. Yani, Mungu aliwachukua tu akawatuma. And that's why we're working extra hard to ensure our community inaendelea ku grow bigger and better. And we are hoping, by the way, in 3 weeks' time tutakuwa already tumefika half a million.
Yes, of course.
And our promise is still there.
Yeah.
Actually, we've started working on it. We're going to have a party. Tutapatana, meet and greet.
Yeah.
Those people who wanatamaningi sana kupatana na Eve, tutapatana.
Yeah.
We have a conversation. Yani waendelee tu kusubscribe na wapenda sana sana.
Yeah. I really am proud of you. Road to 500K. Maze tufikisheni huyu dem 500K. We should hit 500K in the next 1 ama 2 weeks because one of the reasons why, in as much as I want it to work, is because niliambiwa kuna surprise yangu.
Tutafika. Yeah. Amen.
So
But then we said that.
mimi nimejiambia.
We can surprise you. We can decide to surprise you.
Yeah.
Probably by then wewe utakuwa ushafika 300K. So tunaweza itani kwe ikwe yako.
Iko yangu. Anyway, congratulations once again, you're doing an amazing job. Mi ni shabiki wa The Pioneers and I'm really proud of you. Leta segments zingine watu waone because zita open pia models for your channel, and as I said, I'm really proud of you and Trevor, endeleeni kujituma.
Thank you so much for always giving me an opportunity pia. Nashukuru sana. And also to my people, in case you're watching this video na bado huja subscribe hapa kwa Presenter Ali, hebu do justice because we are back.
You back.
Tulikuwa tumepotea for 1 week, but right now we're back.
We, so, by the way, stress ilinipiga.
Stress ilinipiga.
I know, me I can get sick. Guy, kukaa home kwanza. It's stress.
Hey, stress ilinipiga. But ilinisaidia sana kuinua channel ya Medina.
Exactly. I feel like Mungu akifunga hii mlango, hii ingine inakuanga imefunguliwa already.
Yeah.
So subscribe, then we wait for content. Pia usitu disappoint.
Kama kawa. Anyways, mimi naitwa presenter Ali, your entertainment PA.
Pia nani alikata kukuja kwa video?
Nani?
Beshte yako, Trevor.
Ah, Trevor. Ungesema nini kuhusu
Ningekuja hapa ningepiga Kibe.
Sana na ki.
Mwana, lakini acha nikwambie plan yangu. Ile siku Kibe ata land Kenya, I swear ndakuwa arrested. Na naambia mabeshte wangu hiyo kitu na wanadhani na joke. Wewe ni beshte yangu, si utaona? Unaona tu, unajua kitu nitafanya. Utaona.
Is that hiyo ni warning?
Ila eh? Hiyo ni threat, Kibe afanye chenye anaweza fanya.
Yeah?
Na si jokes. The reason mimi sitokeagi na bonga bonga nini ni juu na plan. Unajua ukiplan kitu usemi semi, unangoja itokee.
Sasa umechoma.
You don't nini your move.
Maji ajifiche huko kwake Embakasi, alafu afanye nini?
Asijaribu kuita online media.
Akitoka aende. Lakini ile siku Kibe anakuja Kenya, hiyo whip anasemaga zinyi nini? Unajua airport mwana unaweza ingia na whip ama inasachi wangu. So unaweka kwa gari, unaenda unapark pale juu. Unajua pale international arrivals kunakuwa na parking fulani hapo.
Ama hata akwangi majuu.
Kibe unaweza pata ako hapa Kasarani na anaongea mbaya.
You know BTG is right there.
Ama tumtafute mwana.
You know BTG ako pale nyuma. Najua sasa anatetemeshangwa na Kibe.
Mimi nita revenge ya Kibe, nita revenge ya BTG.
Na mtu yoyote ashaiumizwa na
BTG.
Anybody Kibe ashaongelea vibaya.
BTG anafanya hivi, anatuambia hivi ati we BTG wacha uoga.
Mwana. Anybody Kibe ashaongelea vibaya.
Kuja.
kuja BTG. BTG kuja hii side.
Kibe anasema aje wewe ni kapusuli sijui ni what?
Sasa naweza ogopa aje Kibe?
Uogopi Kibe?
Kwa nini?
Mna match.
Ako na nini?
Oh, anataka kumpa kazi.
Ako na nini Kibe?
Mwana, hii kofia BTG ape Kibe aongeze kwa hiyo nini yake.
Kwa ile list.
Kwa hiyo
Ahang
Andike kife.
kwa nyuma.
kwa ile nini unajua nasikia
Atatoa hii andike kifo.
penye anahangi kofia. Anatoa tu monuments tu mtu.
Yeah.
Mwana, niko na swali by the way, ngoja.
Alafu akimaliza kipindi anaturudisha.
But BTG nimedanganya.
BTG.
Si ni ukweli show yetu ndio ilifanya iliinua channel ya Kibe.
Ah, umeongea by the way, umeongea ukweli. Of course.
Anafaa nipe
Mwana,
Of course, by the way.
percentage.
kuna swali wanaulizaga daily nikiingia kwa nyumba late saa 5 naona Kibe ako live. Kuna swali moja najiulizaga, Kibe apigiwe mama wake kelele, huwa na shout walai. Ama ni uongo BTG?
But huko kunakuwa mchana.
Umeongea ukweli, lakini on a serious note.
Oh, ni mchana.
Cheki.
Oh, huyo mama
Ah.
On a serious note, on a serious note.
ako kazi.
Unajua Kibe alisema naiba content yake.
What is he doing?
Nasema hivi, Kibe ukiangalia show yake percentage kubwa anakuwa akiongelea wasanii wa Kenya na ni from stories zenye zimeanza kutrend, si ndio?
Zina trend Kenya.
Zenye zina trend
Zenye hata content
Yeah.
hivyo, akifanya kitu hivyo, akifanya kitu anaenda kureact.
creator wengine wamefanya.
Yeah.
Ali akifanya kitu ana react. Akiona mimi nimefanya kitu, jioni utasikia anasema Bahati alisema 1 2 3.
Ana react.
Unaona? Kitu tu naweza sema Kibe anaongezaga. Kibe unajua ni mzee. Anasaidiago na experience. Mimi nitasema tu ukweli.
Ana experience.
No, no.
Wewe kama wewe ushapea job Kibe job, unaweza kuwa proud sahihi kusema niliwahi work na Kibe.
Cheki. Wacha nikwambie ni experience ya nini? Peke yake. So unaona juu ukiangalia, okay, tuacha tuseme love.
Alafu Kibe alisema akiland Kenya atakula demu ya nani?
Ya Pluto. Pluto pia tumempangia.
Wacha tuseme mambo ya love. Kibe ako na experience ya love juu amedate watu wengi, unaona?
Ya dating,
So hapo ndio yeah?
But I feel
Yeah,
si ya love.
like but let me tell you, but let me tell you,
okay, tuseme ya dating, si ndio? So
Kibe amedate watu wengi.
nani, let me tell you, me I'm just 21, but wezi niambia juu experience ya Ali ya love ilikuwa sijui aliachwa ama aliachana na bibi yake after watoto wawili, atashindanga akiambia kila mtu pia wewe mtapata watoto wawili mdivorce.
Namwacha
It doesn't work that way. Kama kitu haikukuwakia haimaanishi mtu mwingine haitamwakia. Na kwanza Kibe is playing a very huge role to young men kuwafanya wakuwe wajinga. Naonanga so many people wana comment hapa wanasema mi siwezi fanyia sijui dem yangu nini juu washapata hiyo mentality ya upuzi. You know Kibe is someone who is lost, anataka wanaume wengine wapotee pamoja.
Na lakini tukichukua Kibe tumpige viboko, si hiyo ujinga itaisha?
akifika Kenya.
Kibe kikuja tu Kenya, kuja tu useme umefika, tukukujia airport sisi kama online media, vile tunaendeaga wasanii wakikam. Kibe wewe pia ni msanii.
Your whip.
Ukikuja Kenya useme hapo tukuende airport,
Akuja na wipi yake.
Kibe alisema mtashtukia amekuja,
tukupik.
Maybe hata anakuanga huku.
ako airport, ako huko Jeff Kennedy sijui wapi, akirudi. Utashtukia amekuja na amerudi. Hawezi, ni muoga tu.
Mwana.
I'm sure he's a coward.
Lakini tukimaliza hii story pia,
Ni muoga tu.
Yeah.
at least pia tumelearn kitu from Kibe. Tusiseme tu mabaya zake, but mimi kama content creator kuna kitu moja nime learn from Kibe.
Umelan.
YouTube ukifanya ufanye ufanye usilose hope.
Itawaka.
Yeah, juu
Umeona Kibe anapata hata 1.8K watching live.
Watching.
he used to have 100 watching.
Kibe na ujinga zake zote. Na alikuwa anapata 74, alikuwa anapiga live akimaliza ipate views.
We.
But sasa hii na hiyo ni kitu
Ilikuwa after hiyo story yenu.
Hapo ndo nafeel nanio hapo.
poa.
Lakini pia thanks to who?
Huyu.
Exactly.
Lakini mwana, but from hiyo kitu watu wa learn.
Mimi nilipe. By the way.
YouTube consistency inalipa.
Consistency, by the way, ni kweli consistency.
Consistency, ukweli.
Yeah, kama Kibe amefanya hivyo na sahi.
Yeah.
Hey bro, yani nilikuwa nashindwa.
Lakini the problem is subscribers. Acha nikwambie, ukiona YouTube mwana unafanya kitu daily on a daily basis but subscribers hazisongi, jua there's something you are doing wrong.
Unafanya in the wrong way.
Yeah.
Labda unafanya in a wrong way.
Na kama kuna kitu unafanya wrong way, change. Kibe, sasa watu wanakusikia, wanakuwatch. Try pia kuwaletea content kwa yenye hujapeana your personal view. Wewe ni mtu umepitia media, umefanya kwa redio, tumia akili, uko na unajua media ethics, do the right thing. Patia watu content wanataka kuona na sie tunaegemea side moja. Kwani we ni nani?
You cannot be always against women.
I swear Kibe angekuwa hapa mwana, naweza mpiga ni mnyoe hizo ndevu zake.
You know, Kibe Kibe talks like he was born with yani ni kama alizaliwa na mwanamume peke yake.
Naweza mpiga
Yani yeye we.
Alafu mwana, hata si hivyo. Hakuna siku tushaisimama tukasema reason mbona Kibe alitoka Kenya. Na tunajua ni juu sisi ni watu wa media, vitu zingine tunafichilia Ni sababu kubwa sana hata hatuwezi taka kujua because hata hiyo audience yake ikijua watamchukia na
By the way, alitoka Kenya kwa nini?
Useme.
wata-unsubscribe wote. Ndio hiyo ni lesson kwake inafaa muonyeshe.
Wacha tu ikae.
Sio kila kitu unafaa kuongea kama unajua.
Wow. Nilikuwa nipiga story na wanangu wa nguvu hapa BTG.
Lakini historia ya Kibe tunafaa tuendelee.
Huyu Kibe huyu Kibe.
Part 2.
Hata sisi tutaleta, si analetanga.
Kibe mwana unajua Kibe atafanyaje leo?
Analetanga.
Atakaa kwa hiyo kiti yake akifanya anafanya mdomo aje.
BTG alikuwa fan wake.
Now look at this. Unasikia? Lakini Kibe ni mjinga mwana aje. Aju Kibe anaua ana react na hizo video za TikTok, wametumia hizo filters kama za dem mrembo, amejiweka filter ya kinyanya mzee na akona shape.
Hadi anasema dem ni mzuri.
Kwani Kibe ana akili ajue hii ni TikTok, hii ni filter?
Ana create content.
Hata kama ana create content zingine ni akili. Content pia una create na akili, si ndio? Kwani huwezi kaa tu hivi uone huyo nao ni dem ametumia filter?
Unaona, babe. Unajua Kibe
Kwanza kuna ingine ya makeup ile Kibe ni mjinga aje. Eti anasema eti the power of makeup. Au ni hata first of all huyo dem amepaka makeup.
alisema wewe ni dem ya Alikiba.
Hiyo makeup kwani Kibe anaga akili? Like au ni hiyo ni makeup huyo dem amepaka. Kwa hiyo picha anaonyesha between hii na hii, kwani haoni hii hata ya kwanza ni makeup? Si ni akili tu kwani ama amezeeka? Haoni mbali.
Unajua he's young on TikTok, probably he understand it.
On social media.
Kibe ni kienyeji pia. Kibe ni mwana Kibe ni kienyeji. Kwani Kibe ni wale kienyeji wana join TikTok.
Mwana.
Mwana ushaona video zingine za vienyeji TikTok?
Zina trend.
Kibe pia ni kienyeji TikTok.
Kuna kabila alikuwa ananiaka kienyeji jana
Ah, yeah.
You know, unajua Kibe, acha tucheke before hii video iende up. Unajua Kibe atakat.
We mkabwa, I hope una record.
Kibe usijaribu kuzima.
Huyu kijana maybe imeisha na record.
Record.
Kibe atakat hii video.
Record.
Aeke BTG part 1.
Anze. Now look at him, look at him, look at him with this.
Ati Fukusui. No, look at him.
Hiyo jina anasema nini?
Fukusi.
Hiyo.
Ati look at
Hiyo kitu inamaanisha nini?
I don't know. I think
Sijui.
Wala achana na Kibe.
anatumia tu terms hazikoma.
Ama in terms
Kuna venye anamaanisha
Maybe
But ndi vitu zake sasa.
za vienye.
Yeah.
mwana hujui Kibe alikuwa one the best sijui what nini player in sijui mwaka fulani.
You know, Achana na Kibe. Goal.
Uko na hiyo video?
kwa pool.
Pool, yeah.
Kwa pool, huyu mzee alikuwa mnoma.
Angeendelea nayo dream, I swear angekuwa mbali.
Ama pasta ingewaka.
Alikuwa pastor.
Lakini pia tusiblame Kibe
Hujui?
Unajua
sana mwana. Maybe kuna mtu alimkosea kama emotionally manzi.
emotional damage.
Yeah, but mimi ile by the way mimi I don't have a problem with Kibe.
Emotional damage.
Hata mi huwa namwatch at times.
Yeah.
But ile shida yangu kubwa sana na Kibe ni one thing, kuattack watu ati wanachukua content yake wanaiongelea, yet yeye anafanya the same same thing.
The same thing.
Secondly ni hiyo kufeeling ni kama women are supposed to die, yani muishi huku nyinyi kama wanaume wakusikwe na wanawake.
Yeah.
And another thing ni hiyo ya kuadvise watu about relationship. Kwanza yeye atafute bibi, aoe, asettle, akishafika kama 20 years in marriage, that's when he can be able to advise us. Sisi achane tu na sisi, tuendelee kumpe to make mistakes zetu, tutalearn.
To make mistakes zetu.
Tutalearn.
Alafu anishukuru, by the way he owes me, na by the way najua atawatch video. Mi anilipe juu mi ndo nilimuinulia hiyo channel yake. Ama delete video yangu pia mimi niseme a delete video yangu.
Aya, hiyo ni shida yake. Acha sasa niseme issue yangu na Kibe, alafu BTG aseme yake.
Umalize. Haya.
Mimi shida yangu na Kibe, napenda kitu anadu.
By the way, sasa hata nishai understand.
Mimi by the
Anafanya kitu poa.
Anafanya kitu poa.
Yeah, you're doing an amazing job.
Yeah. The problem ni anaifanya the wrong way.
Old man.
Unajua mwana, mi najua content creation ni nini.
Yeah.
Na Kibe chenye anafanya ni content creation. Kitu poa sana.
Yeah.
The problem ni approach ya hiyo content creation yake ndo the wrong. Na nadhani watu watampenda juu ya hiyo. Unajua sasa Kibe hata akikufa watu hawawezi nini?
Lia.
Lia juu hawawezi mcelebrate. Sasa hii
Hapana, uko na mafans.
Kulia ama kucelebrate?
kumcelebrate.
Kucelebrate, yeah.
To be honest, juu hakuna mtu atataka kuwa associated na yeye, but in real sense tunaweza watch kitu yake.
Yeah.
Ushaona vile content dirty huwa ina sell online, but the moment unataka sawa sasa associate nayo wanakutoka.
Yeah.
Yeah.
But wata watch, watapata views, utapata views, but then ikifika moment hawakuchukulii serious, ni kama hawakutambui. Na hiyo ndo kitu itahappenia Kibe.
Yeah.
Atakuwa na views but at the end of the day ana subscribers because watu hawataki kuassociate na yeye, unaona? So anafanya kitu poa, but the approach yenye anafanya content yake ndo si poa.
Ndio si poa.
Kuingilia maceleb si mbaya. Anasema ukweli, kwa hivyo kuna vitu mingi sana Kibe anasemanga ukweli.
Because he's being critical. Ana
Yeah.
Ana criticize, eh?
criticize vizuri. Yeah.
But the problem is the way. Asituonyeshe ako side gani. Sasa ukishanionyesha wewe uko side gani, mbona ni watch?
Yeah, nakupata.
Already nishajua hiyo ndo shida nani alikuwa nao, but ni kama ameacha. Sitaki kumtaja juu sahii hayuko, ameshatuachia space, ameenda huko Telegram, but pia alikuwa na hiyo issue ya kuanguka side moja.
Sasa mbona unaogopa kutaja Edgar?
Hapana, si tunaogopa Edgar, ni vile Edgar sahii unajua ameshaenda Telegram, amewaachia Instagram na YouTube.
Ala.
Na YouTube.
Si mumwache pia Telegram ashine bana. Sasa mnataka mumfuate huko pia.
Si ndio? Yeah.
Yeah. So Kibe unafanya kitu poa, lakini we mzee mkubwa uko na ndevu zenye hata hazijachanwa. Si Kibe achanage hizo ndevu zake akikuja kwa kamera. Ama?
Ako sawa. Is okay.
Acha ajibambe, acha ajibambe.
Acha BTJ atuambie yake.
Yeah, so Kibe afanye hivi. Achange approach ya content yake, otherwise anafanya content poa.
Sasa juu mwana ameshika ameshoot ndevu. Amechana ndevu. Nakumbuka juzi alikuwa achani ndevu.
Nani?
Eh, sasa anaweza ongelea Kibe vibaya.
So acha hizo bana.
Hadi I'm like, ah.
Ah, Kibe ako sawa, lakini ile siku Kibe unakuja Kenya, I swear utarudi the next day.
Umechana?
Hiyo ndo nimeswear.
Umeamua. Na ukasema hiyo siku utashikwa.
Ngoja.
Hiyo siku
Nikicheck out naweza sema hivi.
Kwani ni wapi ulikuwa unafunga funga tu macho ukampea content?
Mimi ni fan.
anafanyaga hivyo.
Mimi ni fan wa Kibe by the way.
By the way, BTG ndio
Okay, unaona mimi
BTJ anapenda Kibe bana.
alifanya nianze kuwatch Kibe.
Walai.
yeah, mimi ni fan wa Kibe kutoka kitambo. Juu napenda mbaya.
Umempea watch time.
Bana. Kuna time BTJ aliacha kufanya content za Kibe.
Nimemkulisha hii town.
I swear tulisahau na Kibe.
Ah.
Na pia yeye amemfanya, by the way,
Eh, ukweli.
By the way umefanya
Wewe
BTG
content mob.
Si ndio.
umefanya Kibe hata ajulikani.
ameplay a big role.
Tumesaidiana.
Hamjasaidiana, umefanya ajulikani.
Unajua mimi naweza sema, unaona kwa Kibe, mimi naweza sema hivi, unaona kwa hii industry ya entertainment inakuwa ka mutual benefit. Kuna ile ya kusaidiana, unaona? Mimi unanisaidia part moja, mimi nakusaidia part nyingine, unaona? Na kwa Kibe, mimi nimekuwa fan wako kutoka kitambo. Napenda kenye nafanyaga, unaona?
Endelea kufanya.
Endelea kufanya, mimi naweza sema endelea kufanya, na kitu naweza kumwashua na mafans wake, siachi kuiba content.
Yake.
Ah, siachi, aje.
By the way anaweza du.
Utadu?
Aje. Aje Kibe.
Hata yeye aache kuiba yetu.
Kibe aache kuiba content, alafu Kibe kuna form alijua. Sijui nani alimuonyesha. Anajua kuiba content na hizi strike hiyo. Ukitafuta kwa watu wametumia content yako, upati.
Copyright hakuna.
But we can also use other ways. Kama sasa nikataka hiyo video aliyefanya itoke kwa channel yake, it's just one phone call away.
Lakini mwana pia kwa mafans wa Kibe, tafadhali ongeeni na Kibe wenu juu nimengoja tu afanye video mbili pekee kuhusu Mungai Eve nipoteze channel yake.
We.
So nyi kama wenye mnampenda, mwambieni
Ah, desist.
Yeah. And also
akuwe mjanja. Mi siwezi mwambia aache kufanya content. Hata mi nafanya content za watu hawataki nifanye, but nazifanya na ujanja. So ni video mbili pekee Kibe, then you go home. Sijui kama utaanza poa, and the way you are old, utapata wapi miaka za kuanza poa.
Hey,
nilikuwa nataka kusema nini hata nimesahau.
Umesahau.
Eh, imepotea.
Lakini it's always an amazing conversation kupiga story na wewe. Hii story ya Kibe.
Yeah, just that mimi I don't like someone who feels like they're perfect. Nobody is perfect. Mwana, me I believe in those friends ama those people. You see, like a person like there are some people who call me wakifeel nime make mistake.
Yeah.
People like Jalas, Eric, mtu akiona ni watu wakubwa and I respect them. Akifeel if ulichoma mahali, they just call you, anakwambia hivi ulifanya hivi na hivi and this is wrong.
True.
Next time don't do this. But yeye anakuja kurubbish chenye ulifanya, yet yani you're half his age is supposed to be showing you the direction, not riding With your name juu anafeel itampea views ndio apate relevance.
Online, yeah.
That's so wrong of him being as old as he is. Kuna vitu mtu hafai kukuwa akifanya. Yeah, lakini tumempea credit bure.
Mmempea credit leo, watu wata subscribe kwa channel yake. Tumwekee link kama
Eh, unaweza ukamwekea link.
Anyway, mi nitahakikisha kwamba namtafuta Andrew Kibe mwenyewe nipige naye story actually. Nitamtafuta,
Kumtumia vibaya.
Naitwa presenter Ali, your entertainment pia. The A is always for amazing. Behind the camera ni Eric Mukabwa. And siku zote ukitaka kufanikiwa, usipende kusifiwa.
Kusifiwa.
And we'll see you guys
next time in the next video.
Yeah.